Makadara hamjambo? Mvita, Bwana asifiwe. Mambo mambo, hebu mnigotee, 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 mnigotee kila mtu. Basi mimi kwanza nataka nichukue nafasi hii nimshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi tufike hapa Mombasa na tufike Mvita na tufike katika uwanja huu wa Makadara. Asanteni sana wangwana wa Mombasa kwa kutukaribisha. Leo nimefika hapa ili tuweze kusalimiana na tuweze kupanga yale yanayotungoja mwaka ujao tukienda mbele. Sawa sawa. Hapa Mombasa kuna mambo tumeshirikiana na nyinyi tukayatimiza. Hapa Mombasa, hii barabara yenu ya Magongo kutoka hapa Marikiti kwenda mpaka roundabout na baadaye tutaifikisha mpaka Mariakani. Hiyo barabara yenu tutafanya iwe dual carriageway, ndio tuondoe msongamano ya hiyo barabara. Nia yetu pia ni kuunganisha Mombasa Island na kule ng'ambo kule Likoni kupitia Mwache pale tunajenga barabara, tutaweka daraja kutoka Mwache mpaka Kibundani ili tuhakikisha kwamba watu wa Mombasa wanatembea kwa njia rahisi na tupunguze msongamano pale kwa feri. Mombasa tunaelewana? Tuko pamoja? Tuko na deni yenu watu wa Mombasa, na ni deni ya maji. Nimetembea hapa Old Town, watu wengi wakaniambia kulikuwa na maji pale, lakini siku hizi maji ni ya ndoo. Kweli si kweli? Maji nimeona ni ya ndoo hapa. Mi nataka niwaambie watu wa Mombasa, huu ni mji wa heshima na haitakikani Mombasa iwe ni mji maji inapatikana kwa ndoo. Mwezi ujao tunaanza ile mradi wa Mwache, tumeweka pale pesa bilioni 12, maji ipatikane Kwale na maji ikuje Mombasa hii. Tuko na deni yenu ya mambo ya Mzima tu ambayo tulisema tunaweka pale bilioni 30, maji ipatikane Taita Taveta na maji pia ije hapa Mombasa. Mimi nawaambia watu wa Mombasa, haitakamilika mpaka tuwapatie maji. Maji Mombasa ipatikane kila sehemu, maji masafi, na tuachane na biashara ya kuuza maji kwa ndoo. Tunaelewana watu wa Mombasa? Tuko pamoja? Tumejenga teknolojia shule hapa mbili, tumeongezea ya Technical University, tumepanua nafasi za vijana wa Mombasa kujipatia elimu ya ufundi na teknolojia, kwa sababu tunataka kuwatayarisha vijana wa Mombasa wakati tunatayarisha vijana wa Kenya ili wajumuike katika kupeleka taifa lao mbele mbele na kaunti yao mbele. Sawa sawa, wangwana wa Mombasa, tuko pamoja. Lakini mbali na hiyo kazi yote, bado tuko na kazi muhimu ambayo haijatimika. Vijana wetu wengi, sio Mombasa peke yake, sio Kenya, vijana wengi wamekamilisha shule, wako na certificate, wako na diploma, wengine wako na degree, lakini hawana ajira. And that is the priority any reasonable government must focus on going forward. Naelewana wa Mombasa? Tuko pamoja? Nataka niseme hivi, vijana wengi wameingia katika uhalifu, wengi wameingia katika madawa, wengi wameumizwa, wengi wanauawa na sio makosa yao. Hakuna mpango ya wao kupata ajira ndio waweze kujisimamia na waweze kwenda mbele. And that is the priority we are saying as the Hustler Nation. Mwaka ujao priority ya kwanza ni kubadilisha uchumi ili vijana wetu hawa wapate nafasi ya kupata ajira. Tunaelewana wa Mombasa? Tuko pamoja? Ndio nimekataza wale mabwenyenye nikawaambia, wacheni kutusumbua na mambo ya kubadilisha katiba, wacheni kutusumbua na mambo ya rege. Ngojeni kwanza Tubadilishe uchumi, vijana wetu wapate nafasi ya ajira. Kabla hamjatuambia tubadilishe katiba, mugawane vyeo, muongeze mamlaka, ile itagawanywa na viongozi. Lazima tubadilishe kutoka viongozi, lazima tushughulikie mambo ya wananchi. Ndio nimefika hii Mombasa niwaulize watu wa Mombasa, nyinyi mnataka tubadilishe katiba, viongozi wagawane vyeo na mamlaka, ama mnataka tubadilishe uchumi kwanza? Nauliza nyinyi Mombasa, mnataka tubadilishe katiba kwanza ama uchumi kwanza? Mnataka tubadilishe uchumi, sio? Ndio vijana wapate kazi, sio? Hebu nione wale wanasema tubadilishe uchumi kwanza, tubadilishe uchumi kwanza Mombasa hiyo. Jambo la pili, tunasema katika Kenya hii biashara ya kila mtu ni ya muhimu, kazi ya kila mtu ni ya muhimu, na ndio tunasema tukienda mbele tunataka kutengeneza environment ya kila biashara kuinuka. Tunataka kuweka sheria itakayolinda biashara ya kila mtu, na tunataka kutengeneza financial system ambayo itamruhusu kila mwananchi aweze kupata mahali ya kukopa bila ya kuumizwa na watu wa Shylock na bila ya kuangaizwa na Fuliza na bila ya kupelekwa katika CRB wakose namna. Nyinyi mnanielewa? We are saying there are many predatory lenders ambao wanaumiza wananchi wa Kenya. Mama mboga hana mahali pa kujizuia, yule wa bodaboda hana mahali pa kujizuia, huyu wa tuktuk hana mahali ya pa kujizuia. Ndio tunasema safari hii tunaweka pesa ya serikali katika mikopo ambayo itawasaidia hawa wangwana wadogo wadogo wapate pesa ya kuinua biashara zao. Watu wa Mombasa, tunaelewana? Tutatembea pamoja? Na tunasema vile vile hali ya maisha katika Kenya hii, watu wengi bado wanalala njaa kwa sababu hakuna chakula ya kutosha, na chakula watu wengi hawawezi kununua kwa sababu ni ya bei ya juu. Mkulima lazima tumsaidie, tumpatie mbegu, tumpatie mbolea na tumsaidie kuondoa mabroka na makatel, ili kila mkulima aweze kufikisha mazao yake sokoni, yule consumer apate bei ya sawa na yule mkulima apate bei ya sawa. Wale wanawaibia hapa katikati mabroka tuwaondoe. Watu wa Mombasa, tuko pamoja? Tunaelewana? Hiyo ndio tunaita bottom up. Tunasema priority ya kwanza ni kuwatafutia vijana wa Mombasa na Kenya ajira. Priority ya pili ni kusaidia kila mfanyibiashara, hata awe na biashara yake ndogo, namna ya kufanya biashara yake bila ya kupigwa na jua, bila ya kuhangaishwa na mvua, bila ya kusukumwa na Shylock, bila ya kuwekwa kwa CRB na watu wa Fuliza, wawe na mahali ya kufanya hiyo biashara kwa njia ya heshima. Tunaelewana jameni wa Mombasa? Ndio tunasema bottom up. Mimi nauliza nyinyi watu wa Mombasa, tutatembea pamoja katika hiyo safari? Na tumesema safari hii, mimi nilikuwa Jubilee, kina Aisha hawa walikuwa ODM, kina Sarai hawa walikuwa Wiper. Leo tumegongamana mahali pamoja na tumesema tunaunda chama ambayo msingi wake itakuwa ni maswala na mahitaji ya mwananchi wa kawaida, chama ya Hustler Nation ambayo tunasema ni UDA, kazi ni kazi. Watu wa Mombasa nawauliza, tutaungana pamoja katika chama ya Hustler Nation ya UDA? Tutaungana pamoja? Hebu nione wale wanasema tutaungana pamoja katika chama ya UDA. Nikisema harambee, tunasema UDA. Harambee! Harambee! UDA! Kazi ni kazi. UDA! UDA! Hebu nione tena wale wanasema tutaungana pamoja katika chama ya Hustler Nation. Hey! Mi naona Mombasa mmeamua. Mombasa mmeamua.
Tunaunda serikali ya mahasla mwaka ujao ambaye inaelewa lugha ya mwananchi wa kawaida. Mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Mombasa, hiyo safari tunataka tutembee pamoja, na mimi nasema hivyo sio kwa kubahatisha. Mimi ni naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya saa hizi. I know what I am saying and I know what works and I know what does not work. Tunaelewana my friends? Mimi hapa nilisaidia Raila Odinga 2007, nikamfanyia campaign mpaka akakuwa prime minister wa Kenya. Ni kweli si kweli? Mimi nimeshughulika na mambo ya Uhuru Kenyatta rafiki yangu mpaka amekuwa rais. Ni kweli si kweli? Leo nimesema nitashughulika na mama mboga na huyu mwenye hana kazi na huyu wa bodaboda mpaka wawe na mali kama Wakenya wengine. Kwani kuna makosa? Kuna makosa? Kuna mahali ilikuwa imeandikwa William Ruto atawafanyia kazi wale peke yao? Wakome na sisi bana, wawache mchezo, wakwende. Hapana, safari hii nafanya na hawa. Kuna makosa nikifanya na nyinyi jameni? Tutashirikiana pamoja. Hii serikali tutaunda pamoja, tutaunda pamoja. Alafu wananiambia ya kwamba ati oh, hiyo kazi yote unasema bwana Deputy President haiwezekani. Mimi nataka niwaambie, mimi hapa ndio nimesaidia Uhuru Kenyatta tukajenga reli, tukasaidia Uhuru Kenyatta tukajenga barabara, tukaunganisha stima, tukafanya hiyo kazi yote. Nyinyi mnataka kuniambia kazi ya kutafutia hawa vijana mpaka wapate kazi ama mama mboga apate pesa ya kufanya biashara ni ngumu kuliko kujenga reli? Ah, watu wawache mchezo bwana. Hapana. Hiyo kazi tutafanya na ni mapema. Na ndio mimi nawaulizeni kwa unyenyekevu ya kwamba sisi wote kama Wakenya tusikubali kugawanywa mambo ya ukabila, tusikubali kuwekewa chuki, tusikubali kugawanywa kwa mirengo. Mimi nawaulizeni kwa pamoja, tukiungana inawezekana tubadilishe Kenya hii yetu. Vijana wetu, watoto wetu ambao wako nyumbani hawana ajira wapate ajira. Kina mama, wazee wanaofanya biashara ndogo ndogo wapate pesa ya kufanya hiyo biashara, mahali pazuri pa kufanya hiyo biashara, na kuwe na sheria ya kulinda biashara ya kila mtu, ndio Kenya hii iweze kupiga hatua ya kwenda mbele. Hatutaki watoto wetu hawa waendelee katika base, waendelee kwa mambo ya madawa, waendelee kwa mambo ya uhalifu. It is an indictment on us as parents and as leaders if our youth will be wasted away on drugs and on crime when we can do something about it and we can run a government that can make priorities that will make our young people have a future and a hope. Mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Mombasa, niko tayari tushirikiane na nyinyi. Tumejenga jeshi kubwa, wabunge hawa wote tumeshirikiana na wao na tutaunda hiyo serikali inshallah pamoja na nyinyi watu wa Mombasa mwaka ujao. Watu wa Mombasa tuko pamoja? Mnasema mko tayari? Tutaunda hiyo serikali pamoja, serikali ya mahasla wote isiyokuwa na mipaka ya kabila, isiyokuwa na mipaka ya dini. Mimi nawaulizeni kwa unyenyekevu ya kwamba tutatembea barabara hiyo. Mimi najua wakati tulikuja hapa, huyu ndugu yangu Shalo na rafiki yangu Sarai waliniambia ya kwamba hapa kuna wafanyibiashara na nimeona wako na magari yao hapa, watu wa tuktuk na wale wengine wa bodaboda wako hapa. Mimi kwa sababu nimefika hapa, tumesema hivi, mwaka ujao kwa mapenzi ya Mungu tukiunda hiyo serikali, tumesema ya kwamba mbali na pesa ya CDF ambayo tunapatia kila constituency milioni 120 ili wapate basari na wajenge shule, mwaka ujao tutaweka pesa ingine milioni 120 kila constituency kila mwaka, ili wafanyabiashara hawa wadogo wadogo hawa wote Mama mboga, bodaboda, tuktuk waweze kupata pesa ya kuinua biashara zao, ndio tuweze kufukuza umaskini mashinani. Nyinyi mnanielewa watu wa Mombasa? Tunaelewana? Kwa sababu nimesimama hapa leo, hawa wangwana wa tuktuk na hawa wengine wafanya biashara wadogo wadogo hapa wako, muko wadosi, muko? Basi nitawacha shilingi milioni 1.5 hapa ya kusaidia hawa wafanyabiashara wainue biashara zao, lakini mwaka ujao kwa mapenzi ya Mungu tutawapatia pesa ya serikali, hatutakuwa tunawapatia pesa ya mfuko yetu. Mwaka ujao tunawapatia pesa ya serikali ndio muweze kuinua biashara yenu, tufukuze umaskini mashinani na tutengeneze Kenya yenye inaweza kutupatia usawa. Tuko pamoja jameni? Muko tayari? Musikubali kuuziwa ukabila, musikubali kuuziwa uoga, musikubali kuuziwa migawanyiko na chuki. Tuungane kama Wakenya, ndio njia ya pekee ambayo tunaweza kukabili changamoto za taifa letu la Kenya. Watoto wetu hawa wakapata nafasi ya kufanya kazi na kila mmoja wetu afanye biashara na wakulima wetu watusaidie kuzalisha chakula. Tuwe na taifa ambayo ni taifa imeungana na taifa inayopiga hatua ya kwenda mbele. And I am committed to making sure that every Kenyan, wherever they are, they have a future, they have a hope, because we can plan for our children, we can plan for our business people, and we can plan for our farmers, and we can take our nation to the next level. Ndugu zangu, tutakuwa pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja. Huyu Hassan Sarai ambaye anatafuta kiti ya gavana ya Mombasa, mtasimama na yeye ndio tufanye bottom up pamoja na yeye hapa Mombasa, ama mtatafuta mwingine wa Katerina? Mtasimama na huyu bwana Shalo na mwenzake wanaosimama hapa, mtu wa UDA? Tutakuwa na seneta wa UDA Mombasa hii, tutakuwa na mama county wa UDA Mombasa hii. Hebu nione wale wanasema tutakuwa pamoja katika Mombasa hii na UDA. Wapi kura ya UDA? Wapi kura ya UDA ya Hustler Nation hapa Mombasa? Bas, mimi nimefurahi sana, nasema asante sana Mombasa. Mimi nawapa ahadi yangu ya kwamba tutatembea hii safari, this journey we are going together and we are going to change the destiny of our nation. Mimi nawauliza vijana wa Mombasa, kuna vijana milioni 6 ambao hawana kura. Mimi nawauliza vijana wa taifa letu la happen if you have a voter's card so that you can choose the government that will provide and will plan and will prioritize the issues that affect you and your future. Vijana muko? Tunakubaliana? Kila kijana atachukua kura yake ndio aweze kuamua vile Kenya itaenda mbele. Asanteni sana na.